Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV, ni wakati mwingine tena kukujuza habari za michezo ambazo zinazidi ku make headlines sana katika soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni thank you bado zinaendelea, thank you zinazidi kupamba moto katika virabu vya ligi kuu Tanzania bara NBC, Simba, Yanga, Azam bado wanaendeleza neno thank you. Wanakwambia kwamba neno hilo ni zuri sana, lakini pia neno hilo muda mwingine ukiambiwa linakuwaga ni baya sana. Yaani neno thank you lina utamu wake, lakini pia lina uchungu wake. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinazungumzwa ni Fiston Mayele, mchezaji wa Yanga African ambaye kwa sasa hivi anahusishwa kuondoka katika miamba hiyo ya soka Tanzania. Fiston Mayele inaelezwa ya kwamba hataendelea tena na timu hiyo ya Young African katika msimu ujao kutokana na kupokea ofa nono kutoka Afrika ya Kusini. Sasa siku ya leo Fiston Mayele ameposti picha akiwa na familia yake akiwa airport. Fiston Mayele ameposti picha akiwa airport na familia yake, yani nazungumzia mke wake na watoto wake wawili, lakini chini akaandika neno thank you. Yani chini ya picha hiyo aliandika neno thank you. Lakini baadaye akaja akaposti picha nyingine ambayo ikamuonyesha yuko na kocha Nabi wote wakiwa airport. Lakini wakiwa na familia yake hivyo hivyo kama kawaida. Lakini pia akaandika maneno yakisema kwamba safari njema Profesa Nabi, alafu akaweka alama ya kushukuru hivi. Hii imeelezwa kwamba moja kwa moja Fiston Mayele yuko njiani kuondoka na yeye katika miamba ya soka Yanga, na inaelezwa ya kwamba ni huko huko ambapo kocha Nasreddine Nabi anaelekea, ndiyo huko huko ambapo Fiston Mayele anakwenda. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imewastua wananchi wengi sana baada ya Fiston Mayele kuposti picha hiyo na kuandika ujumbe huo wa kuonyesha ya kwamba hawezi kuendelea tena na timu ya wananchi. Ukumbuke ya kwamba ni wiki moja tu imepita tokea kocha Nabi alivyoondoka katika timu ya wananchi. Lakini pia kuna wachezaji wengine wa Kongo ambao inaelezwa mpaka sasa hivi bado kutangazwa tu, lakini wameshaondoka katika timu ya wananchi. Wananchi wengi ukija kwenye comment ambavyo amekiposti Mayele hapa, wengi wanakwambia kwamba Mayele tafadhali usiondoke, kocha Nabi ameondoka, wewe tafadhali Mayele usiondoke. Ukija kwenye comment ambazo watu wamekuja kucomment kwa hiki ambacho Mayele amekiposti, na inaonyesha ya kwamba moja kwa moja Mayele kama amewaaga hivi wananchi. Moja kati ya comment labda nikuletea inaitwa Donald Mwinuka anakuambia kwamba we mwambie safari njema maana wewe huondoki. Huyo ameuliza, yani anamwambia kwamba we mwambie safari njema tu kocha Nabi kwa maana wewe huondoki. Lakini mwingine anaitwa Cutting Master, wengi wanamfahamu, anakuambia kwamba vipi tena kaka Mayele, ndio safari ya Kaizer Chief imewadia au? Safari imewadia au vipi? Nyingine hii anaitwa Maimartha anakwambia Nabi unabomoa, unaboa kwenye mpaka kuondoka na Mayele ndo fuvu lako litakutulia. Yani Nabi anaboa kumchukua Mayele ndo fuvu lake litamtulia. Ukumbuke kwamba Kaizer Chief nao wanaitaka saini kwelikweli ya Fiston Mayele, na inaelezwa ya kwamba kocha Nabi amempigia pande hilo Fiston Mayele na kuwashawishi Kaizer Chief ya kwamba mchukueni Mayele atakuja kuwasaidia, ni mfungaji mzuri. Mwingine anaitwa Chacha anakuambia kwamba tuliosoma Cuba tumeelewa ya kwamba Mayele anaondoka. Lakini huyu hapa anaitwa Juma Yanga anakuambia once mwananchi always mwananchi. Huyu bado ana imani. Huyu anaitwa Adela anakuambia Nabi umetuacha, alama ya kuuliza, fakaweka emoji za machozi, bado siamini. Huyu mwingine anaitwa Mwanamke Boresha anakuambia kwamba tumekwisha, Nabi lazima aondoke na Mayele. Hiki ndio kile ambacho nilikuwa nakizungumza mimi kwamba kwa picha hii ambayo ameiposti Fiston Mayele Na hiki ambacho Nabi anaendelea kuwashawishi Kaizer Chief ya kwamba Mayele ni mchezaji mzuri, mfungaji mzuri, anafaa kuja hapa.
Hii inaonyesha ya kwamba ni dhahiri Fiston Mayele msimu ujao hatutamuona katika timu ya wananchi, na anakoelekea ni kule kule ambapo kocha Nabi ameenda. Inaelezwa kwamba yupo hapo Kaizer Chief, na ndio maana pia Mayele ameiposti picha hii ikionyesha yupo na mke wake na familia yake, yani watoto pamoja na kocha Nabi. Yani hapa ukitafsiri picha hii inamaanisha ya kwamba Nabi na hao ambao amewaweka mke wake na watoto wake ni familia moja, yani wao ni familia moja. Kwa hiyo Nabi ni kama baba yake. Kwa hiyo ameenda South Africa Kaizer Chief, kwa hiyo yeye naye yuko hapo hapo ambapo Nabi yupo. Unajua muda mwingine picha zinatakiwa zitafsiriwe bwana, na hii ndiyo maana yake. Lakini siku ya juzi ukumbuke, Fiston Mayele alikuwa kwenye Insta Live. Moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea akiwa Insta Live ni kwamba watu wengi kwa sasa hivi wanasubiria thank you yake. Yani zimetolewa thank you za watu wengi sana pale Yanga, hasa watu wengi sasa hivi wako tekea kusikiliza thank you ya Fiston Mayele, eti anakwenda wapi Mayele bwana anasepa. Wananchi muamini hivyo, kwa sababu kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi dalili za kubaki ya Yanga hazionekani tena, kwa sababu tayari ameshamaliza kila kitu katika timu ya Yanga. Yani hakuna kitu ambacho tena anadaiwa katika timu ya wananchi. Amewapa ubingwa wa ligi mara mbili, amewapa kombe la Azam Sports Federation mara mbili, lakini pia amekuwa mfungaji bora wa klabu mara mbili. Yani nazungumzia msimu mwaka 2021 alikuwa mfungaji bora wa club, lakini pia aliweza kushika nafasi ya pili katika ufungaji bora wa ligi, lakini msimu wa mwaka 2022 2023 amefanikiwa kuwa mfungaji wa ligi bora, lakini pia wa Yanga pia kwa kufikisha mabao 17. Kwa hiyo amemaliza katika timu ya wananchi, lakini alifanikiwa pia kuipeleka Yanga Africa katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hii ukiangalia ni kwamba Mayele hadaiwi tena na wananchi, na hata kocha Nabi pia yeye alisema ya kwamba mimi naenda kutafuta changamoto nyingine kwa wananchi, nimemaliza. Kwa hiyo hii Mayele naye pia amemaliza kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi kuweni wastaarabu kidogo, kuweni na subra, punguzeni miamko. Mchezo wa soka muda mwingine uking'ang'ania sana sehemu moja unaweza ukaja kutengeneza CV mbaya, CV inaweza ikaharibika kama Nabi na Mayele walichotengeneza hapa. Wanapendwa sana na wananchi, lakini ili mradi kulinda yale mapenzi ambayo wanapendwa, inabidi waende sehemu nyingine, kwa sababu wakiendelea kung'ang'ania hapa hapa huenda msimu ujao ukawa msimu mbovu kwao, wananchi wakawasema kwa maneno mabaya mazito ambayo yangeondolea ile thamani yao. Kwa hiyo hichi kitu katika mchezo wa soka ni kitu cha kawaida mno. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho Fiston Mayele amekiposti na hicho ambacho kinaendelea na tafsiri yote ya picha hiyo ambavyo nimekuletea. Tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.